Unapokuwa kocha, unapokielewa kikosi chako, si ndio?
Eh. Mhm, mhm.
Lazima uelewe uimara na udhaifu wa kikosi.
Mm.
Lazima pia uelewe uimara na udhaifu wa kila mchezaji, si ndio?
Mhm.
Na moja kati ya jukumu la kocha ni kuhakikisha kwamba unapandisha viwango vya wachezaji, si ndio?
Mm. Mm.
Ndio maana leo Steve Barker since ameingia Simba unamwona Mpanzu wa tofauti na Mpanzu aliyeanza msimu, si ndio?
Mhm. Yeah.
Ni kwa sababu Steve Barker amefaulu kuweza kupandisha kiwango cha Mpanzu, si ndio?
Mm.
Ndio maana leo Alassane Kante uliyemuona kipindi msimu unaanza na Alassane Kante wa sasa hivi ni Kante wawili tofauti, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Ndio maana Neo Maema uliokuwa unamuona kipindi msimu unaanza, ama Neo Maema aliyekuwa anacheza chini ya Fadlu au chini ya Pantev na Neo Maema ambaye anacheza chini ya Steve Barker ni tofauti, si ndio?
Mm. Mm. Sasa kwa nini maelezo yako
Kwa hiyo hata
ngoja ngoja, maelezo yako ni mazuri, si ndio hivyo? Kwa mfano tunaona sasa hivi Duchu anapewa nafasi, anacheza, wanacheza, si ndio hivyo?
yes, kina Vedastus Masinde wanacheza.
Na tunaona wanaonesha kitu, si ndio hivyo? Kwa nini huyu bado yuko vile vile? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni mchezaji wa kawaida, ni mchezaji mbovu. Kubaliana na hilo, tusikatae.
Hapana, kwa mfano sawa. Kwa mfano kwa
Sasa mfano gani? Kama wachezaji wengine, kama tena ukiangalia kwa mfano.
issue ya Selemani Mwalimu, si ndio? Deo kiuhalisia, sawa.
Ukiangalia kwa mfano, sawa.
Kiuhalisia msimu huu kwa issue ya Mwalimu, sawa.
No, ngoja.
Mm.
Mwalimu ni mshambuliaji ambaye kipindi anasajiliwa, si ndio?
Mhm.
Hakuwa mshambuliaji kiongozi ndani ya kikosi cha Simba, si ndio?
Sasa sasa hivi umekuwa kiongozi, sasa hivi umekuwa kiongozi, umekuwa mshambuliaji kiongozi.
Yeye ndio mshambuliaji kiongozi
Sasa
Sasa kwani usifunge?
kwa sasa.
Deo, mfano mdogo, sawa.
Ombeni,
Mm.
Deo,
ngoja Ombeni.
Mm.
Katika mfano tu wa kawaida Ombeni.
mfano mdogo tu.
Hakuwa mshambuliaji kiongozi, lakini kwa sasa ni mshambuliaji kiongozi.
Sawa. Katika mfano Ombeni, katika mfano wa kawaida, sawa.
Mm.
Wewe hapa unafanya hapa kazi, si ndio hivyo?
Mhm.
Meneja bwana kaondoka.
Mm.
Alafu mkocha akasema bwana Ombeni mimi nakukaimisha pale.
Mm.
Wewe Ombeni ile nafasi haitaki.
Itakuchukua muda kuweza kuimudu
Ile nafasi hutaki.
Mimi nipambane nihakikishe
ile position.
Si utapambana maana ufanye vizuri ili utoke kwenye nafasi.
na show up bosi kwamba
Utapambana the time ambao unapambana, itakuchukua muda kuweza kuiadapt ile nani,
Hata eti kwa sababu no eti kwa sababu no, eti kwa sababu
tupeane sasa nafasi tusikie.
ile position.
Ombeni kwa sababu utasema kwamba mimi kwa sababu mimi ni tu presenter.
Mm.
Nimeweka kwenye manager.
Mm.
Acha tu nikae tu hivi hivi. Ina maana
Nijiachie.
Itakuchukua muda Deo.
wewe ile nafasi hutaki.
Hapana.
Itakuchukua muda.
Au hutaki kukua.
Lazima upambane kuhakikisha kwamba una show up.
Kwa sababu mimi naamini no, Maila,
Utapambana lakini itakuchukua muda kuweza kumudu yale majukumu.
Ila mwalimu si ameanza msimu kaka?
mchezaji ambaye anajitambua, sawa? Mchezaji ambaye anajitambua. Wydad walikuwa sio wajinga kwa sababu Wydad walikuwa wakamchukua nani mwalimu, wakamrusha Fountain kama anataka kumpeleka kwa mkopo, si ndivyo? Wamempa platform ambayo inalingana na Wydad, sawa? Ili akaprove, si ndivyo?
Kwani Deo?
Maana yake ni kwamba kama Wydad hawatakutaka, basi kuna timu kubwa zaidi ya ambayo inalingana na Wydad.
Kwani Maila